J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote.
Yes, ukisikia ubaya ubwela ndo huu hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba ni nyomi. Hapa tupo barabarani kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ndio foleni ambayo unaiona. Yaani hapa tuko nje kidogo na Benjamin Mkapa, ikiwa kama unatokea Gwambina kwenda Benjamin Mkapa. Hii foleni ndio ambapo ilipoanzia hapa mpaka katika geti la kuingilia mashabiki kuelekea geti kubwa na geti D kule. Hivi ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba wamejaa foleni mstari, wote wakiwa wana tiketi ambazo kadi zao za kuchanja wakati wanaingia pale getini. Hawa ni wana Simba ambao wapo hapa kwa ajili ya kuingia getini, wakisubiria foleni ya kuzama kuingia getini kwenda kushuhudia Simba yao ya msimu unaofuata wa 2024-25, Simba ambayo hawajaishuhudia kwenye mechi yoyote. Leo ndio wanaenda kuona ile Simba hatari ambayo walikuwa wakiahidiwa siku zote na mabosi. Leo uzi mpya pia ukiwa umetawala, uzi wa ubaya ubwela. Na hivi sasa ninavyokuambia ni kwamba kwenye Simba Day siku hii ya leo hakuna tiketi ambayo inauzwa ambayo haijanunuliwa. Yaani kama inauzwa basi ilishanunuliwa, basi unauziwa tena. Ni kwamba kabla siku tatu kufika tamasha hili tayari kila kitu kilikuwa ni sold out. Tujaribu kupiga story na shabiki yoyote ambaye atakuwa amepata adha yoyote tangu afike hapa, au kitu gani kipi ambacho kama update information ambazo watakuwa wao kwa upande wao wanakutana nazo hapa Simba Day. Hapa kwenye geti la kwanza ambapo nakuonyesha Benjamin Mkapa, geti hili nao lilikuwa lina foleni kubwa sana.
Tuko hapa kwa ajili ya ubaya ubwela. Yes.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika hapa mida ya saa 4. Nilikuwa nishatimba eneo hili. Lakini nadhani hali halisi ni kama unavyoiona. Namna ya kuingia imekuwa ni changamoto, watu ni wengi. Watu ni wengi. Ni nini tufanye? Basi tunajaribu kuwa wavumilivu kwa sababu tunajua sisi nguvu moja. Tunavumilia kwa kila namna. Tumepitia maumivu mengi lakini bado sisi ni Simba, si ndio? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya jambo letu.
Kwenye foleni muda mrefu sana.
Nimekaa hapa muda mrefu mpaka unaona tunaanzisha mstari mwingine kwa sababu ya foleni imekuwa ndefu. Nadhani unaona tulikuwa kule tumekata, tumeunda mstari mwingine. Lengo ni kujaribu kusolve kutoka juani kidogo.
Nini kinasuasua getini mpaka inakuwa ni muda mrefu?
Changamoto imekuwa ni namna ya wakaguzi wetu tulionao hapo, kwamba tiketi mara, yani ukaguzi kifupi umekuwa slow sana, sio ule tuliozoea chap naingia. Nadhani hata mwenyewe halisi unaiona kwamba ukaguzi umekuwa slow sana, na pia watu ni wengi, tusilaumu tu hilo, watu ni wengi, kwa hiyo umakini unahitajika. Yeah.
Unawaambiaje saa ambao wanaendesha zoezi zima?
Hatuna la kuambia zaidi sana ni kuwashauri kwamba zaidi sana ni kuongeza umahiri kwenye ukaguzi wa tiketi kwa sababu feki zipo. Kwa hiyo umakini pia unahitajika. So hatulaumu kwa hiki kinachoendelea, tuna support kwa sababu umakini ni muhimu kwa ajili ya jambo letu liende sawa, ili watu waliolipia kadi, waliolipia tiketi halisi wasikose eneo.
Dada, mambo vipi?
Salama, mambo.
Kabisa.
Shwari.
Jina ni nani?
Naitwa Basilisa Bayo.
Umefika hapa saa ngapi?
Nimefika saa hivi saa ngapi? Saa 7 hii kamili.
Umeingia hapa saa 7.
Eh.
Zoezi zima la uingiaji hapo unalionaje?
Yabe?
Unaonaje zoezi zima la uingiaji ndani ya uwanja?
Sijui kama tutaingia. Foleni mpaka sasa hivi ipo hivi. Sidhani.
Muda mrefu sana.
Eh. Tuko saa 7 kamili.
Pole sana.
Asante.
Yes, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba ambao watakuwa wamejitokeza hapa na wamekuwa wakilalamikia kidogo swala zima la kuingia. Wanachukua muda mrefu sana tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wametarajia.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako?
Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram @Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.